Mpaka akaenda akamaliza form 4 mwaka jana, na ni hiyo hiyo biashara. Lakini changamoto hiyo biashara ilienda hivyo hivyo kidogo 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 mpaka mwisho ikafifia kabisa, saa hii ikaisha. Mimi sina msaada wote, nimekaa tu nategemea ndugu zangu wakinipa riziki, nategemea mama hivi ndo ananiangalia, watoto wote ni jukumu langu mimi, wananiangalia mimi, ndio mzazi, mimi ndio baba, ndio mama. Kuanzia hapo awali watoto wangu wananiangalia mimi. Hasa hali ya pato ya kimaisha imerudi chini, biashara ikawa imefifia, nikawa sina otherwise, mi nasumbuka tu nateseka, lakini pia hivyo hivyo namshukuru Allah kwa sababu yote, kila jambo likifanyika mi namweka Mungu mbeleni. Kwa hivyo naomba munisaidie, enyi viongozi, enyi wakubwa, munisaidie na mi angaa niinuke tena kwa hiyo biashara. Mi ni mlemavu sina tena. Sana naomba angaa pia na mi niwe na msimamo, nipate tena biashara ya kuniendeleza zaidi, watoto wangu wapate kwenda makoleji, pia na mimi nisaidike. Sasa hivi wamekwama, sina cha kufanya. Naomba biashara hata kama ni 50,000 hapo ya kwa nianzilishe tena biashara ya nguo, na mimi nipate nguvu ya kwa nisukume watoto wangu university tena inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, bila kumsahau ustadhi wetu Abu Shuraim. Siku ya leo kuja kupeleka ile wheelchair ya mwisho, tulipambana na dada yetu kama huyu. Alipoona tu kwamba tuwasaidia walemavu, akatuita akasema, bwana, lazima mufike nyumbani kwetu ili mujue pia changamoto zangu. Changamoto zake kama unavyoona katika hali ya mkono na hali yake ya mguu. Anasema kwamba alichomeka katika shimo, ilikuwa kumefukuliwa shimo la taka, bahati mbaya ama bahati nzuri akatumbukia ndani ya shimo. Ndio leo hii hali yake ni kama hii. Na anavyotuambia kwamba yuko na watoto, amesomesha hadi amaliza kidato cha 4 ama form 4. Na upande mwingine changamoto ambayo uko nayo, na ametuambia kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemjalia yuko na uwezo kutembea, yani hana shida yote, lakini katika mapato yake ya biashara yameteremka sana. Biashara hiyo alisomesha watoto wake mpaka hadi leo hana kipato. Sasa naomba kwa nyinyi ndugu wapenzi watazamaji, tushirikianeni ndugu wetu kama huyu, tumsaidie katika harakati zake za biashara. Lakini pia yeye atajielezea ni biashara gani anaipenda yeye, ni biashara gani alikuwa nao yeye, ama ni changamoto gani zampitia kama yeye mlemavu kuchomeka na moto. Mami huyu ambaye tunamtumia klipu anaitwa Ustadh Abu Shuraim kutoka sehemu ya Mombasa. Yeye pamoja ongozwa na Sheikh mwingine anaitwa Yusuf Abdi. Wao ni kikundi kama sisi. Unaelewa? Na wao si kwamba ati kwamba ni matajiri, la, kwamba wao wako na watu ambao wanachangia kupitia channel yake. Sasa hata tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atie taufiki. Hii ni klipu yako tukitumana, wale wenye kuchangia wachangie, amana Abu Shuraim apate kutumana, tuje tukuletee. Na pia takamuombe na Abu Shuraim grupu yao dua, kwa sababu ni watu wanajitolea kwa kila aina jambo. Hizi wheelchair unaona tumekuja kupatia walemavu, haya magongo ni free. Na yeye ni mtu aone klipu achangie, naye atuletee sisi Sauti ya Vijana, sisi Sauti ya Vijana tupeleke. Sasa sisi tumeamua kujitolea upande wa Kipini huku mashinani kusaidia jamii kwa kila jambo lolote, kwa changamoto yoyote. Na kina Abu Shuraim pia ni hivyo hivyo. Ni Allah tu atie taufiki yake. Wale matajiri ama wale wenye uwezo wenye kuona klipu kama hizi, wakiwa watagusiwa na hali ya moyoni, basi msaada utapata. Na sisi tuko na azma, Allah atatia taufiki yake, utasaidika mama. Wewe hizo umetusikitisha sana leo hii, mzazi wangu ama mzazi wa ule mwenye kutazama klipu kama hii, hali yake anatembea mzuri. Changamoto ni wazazi mwapitia changamoto kubwa sana. Japokuwa pia sisi ni wazazi, tumefikia katika umri wa wazazi, lakini changamoto kama hizo zako bado hatujafikia. Lakini Mwenyezi Mungu atakupatia shifa, na pia Mwenyezi Mungu atajalia wale wenye kuona klipu hii wapate kuchangia ili urudi katika biashara yako ya mwanzo, upate kulelea familia yako ama watoto wako.
Mpaka akaenda akamaliza form 4 mwaka jana, na ni hiyo hiyo biashara. Lakini changamoto hiyo biashara ilienda hivyo hivyo kidogo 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 mpaka mwisho ikafifia kabisa, saa hii ikaisha. Mimi sina msaada wote, nimekaa tu nategemea ndugu zangu wakinipa riziki, nategemea mama hivi ndo ananiangalia, watoto wote ni jukumu langu mimi, wananiangalia mimi, ndio mzazi, Mimi ndio baba ndio mama kuanzia hapo awali, watoto wangu wananiangalia mimi. Hasa hali ya pato ya kimaisha imerudi chini, biashara ikawa imefifia, nikiwa sina otherwise mi nasumbuka tu nateseka, lakini pia hivyo hivyo namshukuru Allah kwa sababu yote, kila jambo likifanyika mi namweka Mungu mbeleni. Kwa hivyo naomba munisaidie, enyi viongozi, enyi wakubwa, munisaidie na mi angaa niinuke tena kwa hiyo biashara. Mi ni mlemavu sasa kuketi hivi hivi mi napitia changamoto nyingi sana. Naona kama nahukumika roho yangu, lakini pia nategemea Mungu zaidi. Naomba tu biashara. Hapo awali biashara yangu nilikuwa nikifanya ni biashara ya duka ya chakula.
Kama mlivyosikia ndugu zangu ama ustadhi wetu Abu Shuraim kutoka mji wa Mombasa IQ, na pia wale wenye kuchangia kwa ustadhi Abu Shuraim, sisi hapa wenyewe tumegusika na jambo hili la mzazi. Imagine mzazi huyu hali yake ni hivi kama alivyozungumza, na amefanya bidii, amewasomesha watoto wake hadi kumaliza kidato cha 4, na hivi sasa yuko na matarajio kuwapeleka college. Wewe ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni hali ya kusikitisha sana. Wewe uko na mzazi yuko na kila kitu chake, kisha we mtoto hutaki kusoma dini wala dunia. Leo hii mzazi huyu hali yake ni ya kusikitisha, na hivyo hivyo anazidi kuwatumikia watoto wake, lengo na madhumuni awasomeshe, kisha Allah akajalia kazi ili apate kuangaliwa. Naomba kama tulivyosikitikiwa sisi Sauti ya Vijana, basi na nyinyi msikitikiwe, tumregesheni katika ile biashara yake alivyokuwa mwanzo. Na kama alivyosema kwamba kipato chake sasa kimeondoka sana, japokuwa amemweka Mungu mbele na familia yake pia wanamwangalia, lakini hakuzoea saa yote kupewa na ndugu ama kupewa na familia. Wewe unajua kwamba ukishazoea biashara ama jambo lolote la kujisaidia wewe mwenyewe, ikikuondokea huwa ni changamoto. Sasa tunaomba kama alivyosema, shilingi 50,000 kidogo sana kwake yeye, lakini yeye ameomba hizo, tushirikiane. Shilingi 10 yako, shilingi 20 yako, shilingi 10,000 yako itamfikia amana yake mzazi huyu kupitia kwa chaneli yetu Ustadhi Abu Shuraim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.